Ebana, huko Jangwani hali si shwari kufuatia mdhamini GSM. Kunaonekana kama kuna sintofahamu hapa kupitia klabu ya Yanga na mdhamini wake GSM. Karibu nikufahamishe, jana nilikusogezea story kuhusu Young Africans kukanusha story za mwanachama ambaye anatoa taarifa kuhusu mdhamini GSM, lakini pia kile kikao cha kamati kikiwa kinasemekana kimezungumza kuhusiana na mdhamini, lakini Young Africans ilikanusha kupitia afisa habari wao Hassan Bumbuli na kusema kwamba Yanga imejadili vitu vingine tofauti kabisa, wala sio kumhusu mdhamini wao GSM. Lakini leo nakuletea barua ambayo imetoka GSM ambaye ni mdhamini wa Young Africans, na hiki ndo ambacho kimezungumzwa kwenye barua hii. Karibu kwenye Sports, mimi naitwa Idmula SamMisago TV. Push la kutosha limetoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. Bana, barua kutoka GSM ilikuwa inazungumza kama ifuatavyo. Machi 24, 2020, ambapo ilikuwa ni jana, mwenyekiti Young Africans Sports Club, PO Box 15202 Dar es Salaam. Ndugu, yahusu mkataba wa Young Africans Sports Club na GSM Tanzania Limited, husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kuwashukuru uongozi mzima wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club, timu ya wananchi, kwa ushirika wenu kwenye mambo kadha wa kadha katika kuirudisha heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinakabili klabu yetu. Ikumbukwe kuwa changamoto nyingi ziliikumba na zinaendelea kuikabili timu yetu, na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni kumrudisha Lamine baada ya kutukatiza mkataba wake, kusajili wachezaji katika kuiongezea nguvu klabu yetu, nao ni Bernard Morrison, Dita Munchimbi, Haruna Niyonzima pamoja na Adeyun Saleh. Tatu, kuwaleta na kulipa gharama zote kwa kocha mkuu, kocha wa mazoezi na viungo, yani fitness coach. Gharama hizo ni pamoja na mshahara, usafiri wa ndani, nyumba, tiketi na kwenda na kurudi makwao Belgium na South Africa. Lakini pia nne ni kulipa mishahara. Tano, kulipa bonasi za ushindi katika mechi zote timu iliposhinda kuanzia mwezi Disemba 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi ya watani wa jadi na kuitekeleza baada ya ushindi huo. Kulipa gharama zote za camp kwa timu kuanzia mwezi Disemba 2019, tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi, kulipa na kugharamia uwanja wa mazoezi kwa ukamilifu wake. Huu ni pamoja na ukarabati wa uwanja na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Tisa, kulipa madeni ya nyuma ya usajili wa wachezaji. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu hii bila kujali gharama nyingi na kubwa tunazolipa. Pia katika kuelekea mabadiliko ya kiutendaji wa club, GSM ilitafuta wataalamu kuja kushauri na kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya itakayokuja kuwa ni timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Huyo yuko tayari na ni timu hiyo pia iko tayari kuja kuanza ushirikiano kwa gharama za GSM. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya viongozi kwa GSM, imekuwa ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi pia zimekuwa zikitekelezwa kivitendo. Usimamizi wetu imekuwa kwenye yale yote tu tunayogharamia, kamwe hatujawahi kutaka kujua mapato wala matumizi ya chanzo chochote cha Yanga. Ikumbukwe pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga yenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupoka madaraka wala timu kutoka kwa mtu yeyote. Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii, GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yale yaliyo nje ya mkataba. Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yoyote ambaye alikwazika na ushirika wetu katika kujenga klabu yetu, na tuliyafanya hivyo kwa mapenzi mema. Tunawatakia kila la heri katika mapambano ya kujenga klabu yetu na tutaendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria. Daima mbele, nyuma mwiko. For GSM Group of Company. Faisal Muhammad, Project Executive, GSM Group of Companies. Bwana, hiyo ndo ilikuwa barua ya GSM kuelekea Young Africans, ambapo hawakuridhishwa na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya wanachama wa Young Africans kuihusu GSM. Kwa hiyo GSM imezungumza kwamba itabaki kuwa mdhamini tu na kuhusika na yale ambayo yapo kwenye mkataba.
ila yaliyo nje ya mkataba hawatahusika nayo kwa sasa. Na ikumbuke kwamba kuna mambo ambayo walikuwa wameyafanya yako nje ya mkataba kwa mapenzi tu ya kuipenda klabu ya Young Africans, ila kwa sasa kitu ambacho hakijawaridhisha GSM wamefikia hatua mpaka ya kusema kwamba watadili na yale ambayo yako ndani ya mkataba. Jangwani hali si shwari. Kama mwana Yanga, kama mwanachama wa soka, niambie hapo kwenye uwanja comment nini ambacho unakiangalia. Je, hii haitozua taharuki kwa wadhamini wengine kuja katika klabu hiyo ya Young Africans? Lakini wanachama wa Yanga pia baadhi yao wameonekana kutoridhishwa na tukio hili ambalo linaendelea Young Africans baada ya GSM ambaye ni mdhamini wa Young Africans kutuma barua na kusema kwamba wao watakuwa ni wadhamini tu na kudili na yale yote ambayo yako ndani ya mkataba. Yaliyo nje ya mkataba GSM hawatahusika nayo kwa namna moja ama nyingine. Kauli kutoka kwa Steve Nyerere ambaye pia ni mwanachama wa klabu ya Young Africans ameonekana kuguswa na tukio hili. Steve Nyerere alizungumza na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho kinaendelea sasa hivi, na nukuu, nasema kwa hiari yangu, ndugu zangu wana Yanga, tumerogwa na nani? Nani mchawi kwetu aliyeturoga? Kama yupo basi kwa niaba ya wana Yanga wapenda furaha, naomba atusamehe tulipokosea. Miaka miwili tu tumepita kwenye matatizo makubwa sana. Ilifika wakati tulipitia kila shina kuweka kalai la usajili, kila tawi, na mwisho tukafanya harambee kubwa sana Diamond. Ahadi kibao, lakini tulifanikiwa robo tatu na tulichokuwa tunakihitaji. Mungu bado akasimama na sisi, angalau akiona hawa watu wanahitaji furaha. Tukampata GSM akiwa na nia ya kutimiza furaha yetu. Akasitisha bakuli, akaomba madeni ya wachezaji, akapewa, akalipa. Akaomba atupe kocha, akaleta benchi la ufundi, mishahara yote akalipa. Zaidi na zaidi, akasajili wachezaji wapya, jezi mpya zisizo na mfano wa kuigwa, kambi, timu, fedha za kujikimu. Haya yote anayofanya GSM hayapo kwenye mkataba. Kwa mapenzi tu ya timu aliamua kufanya haya. Wenye akili tukasema asante Mungu, sasa furaha tutaipata. Cha kushangaza, kuna madalali ndani ya Yanga ambao wanataka kuifanya Yanga yao ipo mifukoni mwao. Kagenge ka watu wachache tu ambao walizoea kuuza jezi feki, kukaa getini wakijiita makomando, huku wezi hawakuwahi kuipenda Yanga bali wapo kwa ajili ya kubwaga na kuikandamiza Yanga. Najiuliza, mwenyekiti unashindwa kuwafukuza ingali unawajua? Sifa ya kiongozi ni kusimamia haki na kulinda brand. Leo GSM anaonekana hafai kwa faida ya kikundi fulani na uongozi unaona. Nashangaa kuona viongozi wa Yanga kazi yenu kuandika mabarua tu ya kukanusha. Tumechoka. Wanachama wa Yanga na waambia, tukimpoteza GSM msidhani tutakuja kupata mfadhili mwingine, maana nadhani tumezoea kudhalilika sana. Kikundi cha wajinga mazuzu madodoki halafu kinataka kutunyima raha. Tukiuliza mtaifanyia nini Yanga, watajibu tutaiibia Yanga kweli. GSM naomba hakuna kurudi nyuma. Mwenyekiti wa Yanga niseme, kama unaogopa kakikundi kanachopita na kuchafua watu na unajua kila kitu, basi nadhani nawe safari imewadia, maana hatuwezi kuwa na mwenyekiti anayetibu kwa barua wakati anawajua wanaotaka kutupeleka kwa shetani. Kama chama tawala kiliweza kufanya maamuzi na kufukuza watu, wewe Mshindo unashindwa nini kuwafukuza? Kwani hata wakiwa 100 wakifukuzwa pati tu. Bana Steve Nyerere ameishia hapo bwana. Hili ni povu ambalo amelitoa Steve Nyerere kwa wanachama na kile ambacho amekizungumza kama nilivyokusomea hapo mwanamichezo, inaonekana kuna baadhi ya wanachama wa Young Africans ambao wanajulikana kufanya hili tukio la kuleta sintofahamu kati ya mdhamini GSM na klabu ya Young Africans. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza kwa Steve Nyerere kuihusu klabu ya Young Africans, lakini pia aliendelea kuposti picha tena kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akionyesha picha ambayo inamuonyesha Papi Kabamba Shishimbi, kiungo huyu wa klabu ya Young Africans, akiwa anakabana na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini picha hiyo alisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: baba yangu, rafiki yangu Mshindo Msolla, naomba kama umeshindwa kufukuza au kuwalima barua kutoshiriki chochote kwenye klabu yetu, basi hautufai. Haiwezekani watu watano watikise Yanga. GSM ndiyo suluhisho la klabu yetu. Hivi ukiuliza kati ya hao wajinga wanaobeza ufadhili wa GSM, wao hawajawahi hata kumwajiri mshika mpira. Najiuliza leo kweli GSM hafai kweli jamani? Hivi nani katuroga jamani? Sasa niseme tu, ukiona muda wako umepita, chutama, uwacha GSM afanye lile tulilokuwa tunaliota. Asante. Bado Steve Nyerere hakuridhishwa Na kile ambacho kinaendelea kutokea Young Africans, na huu ndio ulikuwa ujumbe wake. Je, GSM anakwenda kujitoa au la? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment, kwa sababu tayari kumeshakuwa na sintofahamu na kuzua mkanganyiko mkubwa katika klabu hii ya Young Africans. Nimekufahamisha kupitia Sport ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula, mpaka wakati mwingine.